Anayewahi au achelewaye kwa mtemi huambua mzoga. Basi natamani sana wewe ukawahi mapema, kwani nipo hapa kwa ajili yako kukujuza mengi ambayo yamejiri na mengi ambayo yatakayojiri hapa ndani ya Pheisal Media. Sasa pasipokuwa na wasiwasi, bila shaka ilikuwa siku wengi walitarajia na wakawa na vifijo, mbwembwe na hoihoi nyingi. Nazungumzia Favor Maji Jangwani yake Rehema Simfukwe. Baba amesema ndio, nani akatae? Baada ya mtumishi wa Mungu kuwa mshindi wa tuzo za Tanzania Gospel Music Awards zilizofanyika Ijumaa ya tarehe 23 na dada Rehema Simfukwe kuwa miongoni mwa baadhi ya waliovuma na kuibukia mshindi kwenye kile kitengo cha wimbo bora wa kuabudu mwaka 2025. Now ladies and gentlemen, hiyo jana macho yote na barabara zote zilikuwa zinaelekea Kingston Grounds kwa ajili ya ibada ya Favor, maudhui au lengo kuu ikiwa ni maji jangwani, ibada iliyohusishwa pamoja nayo live recording kwa jina halisi. Mgeni rasmi kutoka Afrika ya Kusini Zaza Mokhethi, ambaye ni nguli sana kwa masuala haya, maarufu kwa wimbo Calvary, akiwashirikisha Spirit of Praise ambaye alitisha sana jukwani, ukizungumzia performance ile flow pamoja na upako kibao. Ila pia kutoka 254 Kenya nazungumzia mwimbaji Kingston Mbogo, aise alikiwasha na kuyeyusha kwa njia isiyo na udogo. Kingston kutokea makatoka kule nchini Kenya, wengi wakimfahamu kama mhudumu wa kuabudu, ila jana katokea kivingine vingine na wimbo wake Worthy of My Praise. Mtafute pale kwenye mitandao yake, kwani anawakilisha sana East Africa, inamwangazia pakubwa. Sasa waimbaji wenyeji kama Agape Gospel Band, Neema Gospel Choir, naye kaka wa wengi nazungumzia Paul Clement alipapiga vyema zaidi pale jukwani, nazungumzia alivyokiwasha pale Kingston Grounds. Kutoka kwa dada Rehema Simfukwe, bila shaka ni live recording ambayo binafsi matarajio ni mengi sana kwa ajili anavyoupiga mwingi, sitarajii mapungufu kivyovyote vile. Siku zote mimi sio mchoyo. Kikubwa natamani sana ukaweze kuwa umesubscribe kwenye channel hii kama bado, na kuomba kwa moyo mkunjufu sana ili uwe mmoja wa wengi wanazozipokea habari hizi kila kukicha. Wewe tayari unajua mimi mwenyewe nipo hapa na nakupenda upeo. Nikuachie matukio ili ukaweze kufurahia, ila usiondoke ulipo, kwani mimi nipo hapa kila taarifa zinapojiri na kuwekea hapa ili ukaweze kufurahia na ukawe mwingi wa ufahamu kutokana na mengi ambayo yanayoendelea kutokea katika hii industry ama hii ministry ya gospel. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one.
Familia yangu Yesu, tunanyenyekea, tunashuka chini, ili wewe Bwana uonekane. Tunanyenyekea, tunashuka chini, ili wewe Bwana ufanye uonekane. Tunanyenyekea, tunavua taji, ili wewe Bwana ufanye nini? Uonekane. Yesu tunanyenyekea, tunavua taji, ili wewe Bwana uonekane. Tunashuka chini, tunanyenyekea, ili wewe Bwana uonekane. Nikuone uso wako Yesu, nikuone, natamani